Fiqh unaitwaje mchanganyo huu? Kwenye fiqh unaitwa jamu taakhir, yani kuchanganya kwa kuchelewesha au kuchanganya na kuchelewesha. Nazichanganya hizi sala, lakini pia naichelewesha sala ya mwanzo kuileta kwenye wakati wa sala ya pili. Kuchanganya huku kuna sharti gani? Ndio anasema jamu, sharti za jamu taakhir, yani sharti za kuchanganya kwa kuchelewesha au sharti za kuchanganya na kuchelewesha. Sharti ya mwanzo anasema kunuia kuchanganya sala ya mwanzo na kuja kuisali kwa kuichelewesha kabla ya kutoka wakati wake. Yaani mfano sisi tuko safarini, tumetoka zetu Unguja Zanzibar, tunakwenda zetu Madina, tumetransit Omani, sawa? Kwa hiyo sala ya magharibi imeingia wakati sisi tuko juu hewani, hatujateremka Omani bado, tunafahamu vizuri. Anasema shekhe, tunuie kwenye wakati wa magharibi kuja kuisali sala hii kwenye wakati wa ishai. Asiponuia mtu hatoruhusiwa kuja kuisali kwa kuichanganya, bali ataruhusiwa kuja kuisali qadha. Atakuja kuisali qadha kwa sababu atakuwa ameichelewesha kwenye wakati wake. Kwa hiyo ili uisali kwa kuichanganya na magharibi, unatakiwa unuie kuja kuichanganya bado wakati wa magharibi haujatoka. Ndio anasema atakapotaka kuichelewesha sala ya magharibi kwa kuisali kwa kuichanganya na sala ya Isha kwenye wakati wa Isha, itamlazimu kutia nia ya kufanya hivyo kabla ya kutoka wakati wa sala ya kabla ya kutoka wakati wa sala magharibi. Kabla magharibi haijatoka, tia nia ya kuichelewesha sala ya magharibi kuja kuisali katika wakati wa Isha. Kabla sala ya dhuhuri haijatoka, tia nia, mimi nitaichelewesha sala ya adhuhuri, nitakuja kuisali kwenye wakati wa asri wa hakadha. Sasa sharti za jamu taakhiri, anasema mathalan, ndo anatoa mfano katika uko kutia nia kuichelewesha sala hii kuja kuisali kwenye wakati wa sala inayokuja kabla wakati wake haujatoka. Mathalan, lau kama msafiri ataacha kusali sala ya magharibi mpaka ukatoka wakati wake bila ya kunuia kwamba atakuja kuichanganya kwa kuisali pamoja na Isha katika wakati wa Isha, atapata dhambi. Atapata dhambi kwa nini? Atapata dhambi kwa kuacha sala bila ya udhuru wa kisheria, na atakapoisali itakuwa ni qadhaa, haitohesabika kuwa ni ruhusa ya safari. Miongoni mwa ikhtilafu za madhhab, tumeikhtilafiana katika baadhi ya madhhabi. Imam Ahmad ibn Hanbal, madhehebu ya Hanabila na madhehebu ya Shafi'i, kwenye nia wameikhtilafiana. Alipoulizwa Imam Shafi'i, madha yadkhulu almusalli fi salatihi, kitu gani anafanya au kitu gani kinamuingiza mtu mswaliji kwenye sala yake? Imam Shafi akasema yadkhulu almusalli fi salatihi bishartaini wa sunna, bishartaini wa sunna, au katika riwaya nyingine imekuja bishartaini wa fardhin. Au vipi anaingia mtu katika sala yake? Akasema bishartaini wa sunna, bishartaini wa sunna, sharti mbili ndio kwa sharti mbili na sunna moja. Yani aliulizwa anaingia mtu katika sala yake vipi? Imam Shafi akasema bishartaini, kwa sharti mbili na sunna moja. Alipokuja kuuliza akasema bishartaini, kwa sharti mbili. Sharti ya mwanzo ni kutiania. Kutiania kwenye madhhabi ya Imam Shafi ni sharti ya sala. Bifardhaini wa sunna, naam, bifardhaini wa sunna, ahsante, jazakallah khair. Naam, bifardhaini wa sunna, kwa fardhi mbili na sunna moja. Alipoulizwa bifardhaini wa sunna ni nini, akasema bifardhaini wa sunna. Umeona wenyewe wapo, mmeamini kwamba wako baadhi yenu watapata 90%, wako baadhi mmeamini Mashallah, jazakallah khair, Allah kubarik sana. Bifardhaini wa sunna. Alipoulizwa mama na bifardhaini wa sunna, akasema fardhi mbili na sunna moja. Alipozitaja fardhi mbili akasema ni kutiania na takbiratul ihram, na sunna ni ile kunyanyua mikono wakati wa kuleta takbiratul ihram. Kwa hiyo Imam Shafi anaona kutiania ni nguzo Ya sala. Kwa hiyo wakati Imam Ahmad anaona kutia nia ni sharti, yani tangulize nia kabla ya hujaingia katika sala yenyewe. Sasa ikiwa kama mtu anatakiwa au anataka kuichelewesha sala ya magharibi kuja kuisali kwa wakati wa Isha, anatakiwa nini? Anatakiwa ima atangulize hii nia kama ni sehemu ya nguzo kwa mujibu wa madhhabi ya Shafi, au anatakiwa atangulize hii nia kama ni sharti kwa mujibu wa madhehebu ya Imam Ahmadi Hanabila. Lakini vyovyote itakavyokuwa, nia lazima ifanyeje? Itangulie tena wakati wa sala yenyewe kabla haujatoka wakati wake na kuja kuisali katika wakati wa sala inayofuata. Kwa hiyo atie nia kuja kuisali sala ya magharibi wakati wa sala ya Ishai kabla ya sala ya magharibi haijamalizika. Sharti ya pili ya jamu taqdim, yani jamu taakhiri, yani kuchanganya pamoja na kuchelewesha, ni idumu safari yake mpaka amalize kuzisali sala zote mbili. Lau kama atafika katika mji wake kabla ya kumaliza kuzisali sala zote mbili, yeye hajamaliza kuzisali yeye sala zote mbili, ile aliyoichelewesha itakuwa ni qadhaa na haitohesabika ni ruhusa. Nafahamiana vizuri? Yani ametia nia kuja kuisali sala ya magharibi katika wakati wa ishai, anachotakiwa ni nini? Idumu safari yake mpaka amalize. Yani bado yumo safarini azisali sala zote mbili. Ikitokea kwamba lau kama atafika katika mji wake kabla ya kumaliza kuisali, kabla ya kuzisali sala zote mbili, basi ile aliyoichelewesha aliyoivuta hapo atakuwa ameisali qadhaa, na ile ya pili atakuwa imeisali kwa wakati wake, kama tulivyokwisha kusema katika masala yaliyopita. Huu ndo utaratibu wa sala ya safari. Kwa hiyo kiufupi sana, sala ya safari ina ruhusa za namna mbili. Ama sala ya safari ni sala anayoisali Muislamu anapokuwa yupo safarini, na anasali rakaa nne kuzisali rakaa mbili, yani anazipunguza, kila kwenye rakaa nne anasali mbili mbili. Na hii ni ruhusa, ni sadaka Mwenyezi Mungu ameitoa. Ameruhusiwa kwenye ruhusa namna gani? Ameruhusiwa ruhusa mbili. Ameruhusiwa kuzipunguza na ameruhusiwa kuzichanganya. Ameruhusiwa kuzipunguza sala za rakaa mbili nne atazisali rakaa mbili mbili, na ameruhusiwa kuzichanganya zile sala zilizoko zinazoendana pamoja atazisali kwenye wakati wa sala moja. Yani dhuhuri ameruhusiwa kuichanganya na alasiri, na magharibi ameruhusiwa kuichanganya na isha. Uko kuchanganya, ameruhusiwa kuchanganya kwa aina ngapi? Kuchanganya kwenyewe ameruhusiwa kuchanganya kwa aina mbili. Atachanganya kwa kutanguliza au atachanganya kwa kuchelewesha. Jamaa, mnanisikia kidogo? Tunafahamiana vizuri? Naona watu kidogo wamekolea katika kufahamishana huko. Yaani raha ya fiqh inakuwa ina walimu wawili. Mimi nakusomesha, wewe ukishafahamu, ili kujijua kama umefahamu lazima uzungumze na mwenzio. Hii ndio inavyokuwa, si nyie, hata sisi tulipokuwa tunasoma ndio hivyo hivyo. Wallahi msije mkajiona mnanikosea, hamnikosei. Ndio ilivyo fiqh. Yaani ukisoma na walimu wetu wanafahamu, ukisoma kwamba ukifahamu vizuri ili kuthibitisha nimefahamu, lazima unong'one na mwenzio aliyoko pembeni. Ndio sasa huku mwalimu anaendelea kusema masala yanakupita, ndio inavyokuwa. Sasa tunasema bil ikhtisari, kwa kukamilisha maelezo, ni kwamba kwenye kuchanganya karuhusiwa kuchanganya kwa kutanguliza na karuhusiwa kuchanganya kwa kuchelewesha. Kuchanganya kwa kutanguliza ndo kupi? Ameruhusiwa kuzisali rakaa nne, kuzisali mbili mbili kwa kuzichanganya na kutanguliza, kwa kuileta sala ya pili kwenye wakati wa sala ya mwanzo bila ya kutia chochote baina ya sala hizi mbili, ni kuzisali vile vile zilivyo. Tunafahamiana vizuri eh? Labda anaweza kuniuliza muulizaji, kwenye wakati wa dhuhuri, kabla sijasala ya dhuhuri na mimi msafiri nimeamua kusali kablia, je, naruhusiwa? Aljawabu naam, naruhusiwa. Kwenye wakati wa magharibi na nimekusudia kuichanganya na ishai, kabla sijasali magharibi, naruhusiwa kablia kabla ya kuisali? Naam, naruhusiwa. Ruhusa yani huruhusiwi kuleta katikati kitu wakati gani? Wakati unapoanza kuzisali sala zenyewe. Ukisha iqama tu, qad qamat sala, qad qamat sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, unasali sala yako ya adhuhuri. Ukimaliza rakaa zako mbili, maadamu umetia nia kuivuta la asiri kwenye wakati wa dhuhuri, unaruhusiwa kusali baadia? Aljawabu la. Kadhalika ameruhusiwa kuivuta sala ya Isha kwenye wakati wa magharibi. Kwa hiyo na sharti yake ni nini? Sharti yake ni kubwa, ni kwamba anuie kuisali sala ya pili wakati bado sala ya mwanzo hajafanyaje, hajaimaliza. Kwa hiyo haifai mtu kuja kuisali sala ya pili Wakati hakunuia kuitanguliza kwenye wakati wa mwanzo. Mfano mtu labda anajua kuchanganya kumeruhusiwa na anajua kupunguza kumeruhusiwa, akaamua kusali mfano sala yake ya dhuhuri. Alipomaliza kusali sala ya dhuhuri hajatia nia kwamba alasiri atakuja kuisali, lakini baada ya kutoa sala akasema haina shida, waache tu niinuke nisali sala ya alasiri kabisa. Aljawabu inafaa, aljawabu la, haifai. Kwa nini? Kwa sababu hakutia nia kuisali sala ya alasiri wakati anasali sala yake ya dhuhuri. Kwa hiyo kuchanganya kwa kutanguliza ni kupi? Ni kule kuisali sala ya mwanzo, kuisali sala ya pili ukaleta kwenye wakati wa mwanzo. Na ruhusa ya pili kwenye kuchanganya ni kuchanganya kwa kuchelewesha. Kwa ndo kupi huko? Kwa kuisali sala ya mwisho, kwa kuisali sala ya kwanza kwenye wakati wa sala ya mwisho. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya na masahaba zake wakafanya. Na hii na sharti gani? Sharti yake kubwa katika sharti zote ni kwamba atie nia wakati wa sala ya mwanzo kwamba sala hii yangu ya mwanzo na kuja kuichelewesha nitakuja kuisali kwenye sala ya pili. Na nia ndo kiguzo kikubwa, ndo maana wakasema wanazuoni hadithi ya innamal a'malu binniyati ni nusu ya dini nzima, kwa sababu kila kitu kinazingatiwa kutokana na nia. Akitia nia kwamba magharibi nitakuja kusali kwenye wakati wa asri wa ishai, kwa hiyo hapo ataruhusiwa kuichelewesha magharibi kuja kuisali wakati wa isha. Ustadhi, kama mimi nimesahau kutia nia kuja kwamba nitakuja kuisali sala ya magharibi kwenye wakati wa isha, mpaka ukaingia wakati wa isha nikaisali magharibi, itakuwa ni ruhusa? La, haitakuwa ruhusa, itakuwa ni qadha. Tunafahamiana vizuri eh? Hadha wa sallallahu wasallam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'alhu hajjana hajjan mabrura wa sa'yana sa'yan mashkura wa dhanbana dhanban maghfura wa a'malana a'malan salihan maqbula wa tijaratana tijaratan lan tabur. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ahsanteni sana. Maswali yanakaribishwa. Asante. Taratibu taratibu. Mfano kama vile tumebeba mzigo ndio tumefika tunasema hofye, au sio? Kwa tumemaliza inshallah. Naam, karibuni. Tutajitambulisha kisha baadaye tutauliza. Alafwa, kabla ya kuuliza kuna nukta. Hii ni fiqh, ni utambuzi wa dini. Itakayoulizwa kama majawabu yake yakiwa yapo inshallah tutapeana hapa hapa, kama majawabu yake yatakuwa leo hayapo tutapeana siku nyingine. Qala Allahu ta'ala wama utitum minal ilmi illa qalila, na hamkupewa katika ilmu isipokuwa kidogo. Wallahu alam. Karibu.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Mikidad Maalim Abdalla. Ni maalim na swala dogo tu kuhusiana na hii sala ya safari, na kama nimekufahamu ni kwamba hii swala inatakiwa isaliwe wakati wa safari, na ukifika katika eneo unalokusudia kwenda utasali sala kikawaida. Sasa je, kwamba najua kwamba tarehe fulani narudi, lakini ikatokea dharura, kwa mfano maradhi au mgomo labda wa waendesha ndege, na haijulikani kwamba huu mgomo au haya maradhi yatakusha lini. Je, kuanzia pale naweza nikaanza kusali sala ya safari au nitaendelea kuswali swala hii kwa utaratibu yani swala kamili? Wa hadha, salamu alaikum.
Alhamdulillah. Yuko mtu atatusaidia jawabu? Yuko mtu aliye tulikuwa pamoja katika somo, sote tulikuwa pamoja. Jawabu lake ni kwamba atafanyaje? Atasali sala ya safari kwa muda siku ngapi? Mashallah, Mungu akubarikini sana. Kumbe mko vizuri eti. Hata utasali sala ya safari kwa muda siku 18. Ukitoa ile siku ulokuja na ile siku ambayo utakayoondoka, baada ya siku 18 hutoruhusiwa tena kusali sala ya safari, kwa sababu hii ni mashaka yameingia katikati ya safari yako, na la yukallifullahu nafsan illa usaha. Kwa hiyo utaruhusiwa kusali sala ya safari kwa muda wa siku 18. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali, mfano mimi nimepata safari ya kwenda kufanya kazi Mombasa au popote, na nimeshajua muda wa kukaa huko kama ni miezi miwili, mitatu, minne. Je, naweza kusali sala ya safari wakati ule sio mji wangu? Wanazuoni katika masala ya sala ya safari, tabani sala ya safari ina kauli nyingi kweli kweli, kauli nyingi sana. Yani katika miongoni masala ambayo yana kauli nyingi sana sana sana, basi sala ya safari miongoni mwao. Ala al-iqtisari ni kwamba Muislamu anapofika katika mji, wanawazuoni wamegawika katika masala haya. Wengine wamesema madam atajiita msafiri atasali sala ya safari. Wengine wamesema madam ameshafika sehemu anayokwenda na anajua yuko pale na atabeba resident permit. Sikizeni vizuri kwamba atakuwa na permit ya ukazi, maana yake ni mkazi wa sehemu hiyo, maana yake kishafika itakuwa imeondoka safari yake na safari yake imemalizika. La labda ana kawaida kuhama katika sehemu aliyokuwepo, pia ana kawaida kuhama safari zake, kishafika kwenye sehemu aliyopo, lakini atakuwa ni mtu wa miji miji, siku moja yuko mji huu, siku nyingine yuko mji huu, siku nyingine, na wakati wa mji wake ule anapoenda kwenda mji mwingine kilomita zinatimia kilomita 88, 81. Je, ameruhusiwa kusali sala ya safari? Ameruhusiwa kusali sala ya safari kwenye ule wakati atakapokuwa ndani ya ule mji aliofikia, atakapokwenda kwenye mji mwingine, kwenye mji ule ule, maadamu atakuwa yupo katika safari. Ama akishafika tu, wanawazuoni wamegawika. Wako wanaosema akishafika tu safari yake imekatika, atakuwa ni mukimu, atasali kawaida. Pande la mwanzo. Pande la pili, ameruhusiwa kusali sala ya safari kwa muda wa masaa 24, yani siku moja atasali sala zake za safari. Kwa nukta ya tatu, ameruhusiwa kusali sala ya safari kwa muda wa siku tatu tu. Siku ya nne atakuwa ni kwa sababu wamechukua kipimo cha adhaifu. Mgeni unatakiwa Sheikh Hamisi akija mgeni nyumbani kwako, siku ya kwanza usimuulize unaondoka lini, we mpe tu. Siku ya pili usimuulize unaondoka lini, we toa tu, chinja tu kuku wa kienyeji. Siku ya tatu umeruhusiwa, yani siku. Kwa hiyo wamechukua kipimo cha siku tatu kwenye ugeni wakakileta kwenye mtu ambaye ameingia mji si wake, sema huyu atakuwa ni mgeni kwa muda wa siku tatu, kwa hiyo ataruhusiwa kusali sala ya safari kwa muda wa siku tatu. Kuanzia hapo hatakuwa tena mgeni, atakuwa ni mwenyeji, kwa atasali kama kawaida. Wallahu a'lam.
Asante. Na mimi kidogo lilifanana na hapo hapo, nilikuwa najiuliza ile scope ya safari, kwa sababu wakati mwingine tunasema tunapunguza sala wakati tuko safarini, lakini tukishafika kule inabidi tusali kikamilifu. Lakini sasa hii safari ni ipi? Mimi nimetoka hapa nimeenda Maka, nimekaa siku kadhaa, nahesabika bado ni msafiri, kwa sababu unaona kuna kupunguza wakati tuko Maka vile vile. Sasa Madina na Maka, lakini tuchukulie hiyo Maka, tushafika kule lakini bado tunapunguza na tushafika. Sasa nikawa najiuliza hii safari yangu mimi nahesabika bado nishafika kule, niko safarini mpaka nirudi huku kwa sababu sijanuia ukazi au vipi? Nafikiri tupate clarification kidogo
Ngoja hapo kidogo, hapo hapo pause. Tumezungumza katika darsa kwamba kuchanganya kwenye sheria kuko kwa aina mbili, kuchanganya kwa ruhusa na kuchanganya kwa mfumo. Tukifika Maka kwenye ibada ya hija tunachanganya kwenye nini? Tunachanganya si kwa ruhusa, tunachanganya kwa mfumo, vile ndio Mtume alivyofanya. Kwa hiyo kule tunachanganya kwa mfumo. Ama wakati tunatoka Maka, tunatoka Madina tunakuja zetu Maka, kilomita zaidi ya 81 zinapita hapo. Kwa hiyo tutachanganya kwa sababu ya kutimia kwa zile kilomita tukiwa tumo ndani ya jangwa lile. Lakini kwa sababu mara hii tutakwenda kwa treni masaa mawili tutafika, pengine hata hiyo sala haijafika, sasa tushafika biidhnillah tabaraka wa taala. Naam.
inshallah. Swala jingine ni kuwa mimi nimeingia na sali safar, lakini nimeingia msikitini nikakuta kuna jamaa inaendelea, nikaunganisha. Kwa hiyo nikamfuata mkaazi, nikamaliza kama ni raka 4 nikamaliza zote. Nilipomaliza pengine ni adhuhuri, nikaenda pembeni nikasali na laasiri safar, nikaichanganya. Nakubalika hii? Kwa sababu kuna issue ukimaliza hapo hapo malize.
Nimefahamu.
Naam.
Masala haya labda ndo siku ya ni nukta ambayo sikuieleza kwamba ikiwa kama muqim, yani mtu ambaye hasali safari, atasali nyuma ya msafiri, yeye msafiri atasali raka mbili, kisha baadaye huyu muqimu akimaliza msafiri atainuka atasali, atamaliza raka zilizobakia. Je, mimi msafiri nimemfuata muqim katika sala za dhuhuri rakaa 4 nikamaliza, kisha nikakaa pembeni nikasali rakaa zangu mbili, naruhusiwa? Aljawabu naam, unaruhusiwa, kwa sababu sharti ili usali kasran unatakiwa usiwe nyuma ya muqim. Basi kwa kama utakuwa si nyuma ya muqim utaweza kusali rakaa zako mbili. Na sharti nyingine, unuie wakati upo katika ile sala, hata kama unamfuata muqimu, nuia kuisogeza sala ya alasiri wakati wa dhuhuri, na utaisali kwenye wakati wa dhuhuri, na ukimaliza tu pale utakaa pembeni, utaleta ikama bila kuleta chochote katikati, utasimama utaleta ikama, utasali sala ya alasiri raka mbili, na itakuwa Itakuwa haina tatizo lolote. Naam.
Haya, asante. Swali la tatu ni swala ambalo tutakutana nalo Muzdalifa. Kama nimefahamu uzuri, sala ya magharibi hatutasali Arafa tutakapokuwa Arafa, tutaisali Muzdalifa.
Ndio. Ndio.
Sasa huu ni mfumo. Sasa tukifika Muzdalifa au tukiwa Arafa, tunuie kabisa pale sala ya magharibi, au kwa sababu ni mfumo hapo kidogo maelezo hapo, nadhani umenifahamu.
Nishakufahamu.
Asante.
Katika masala ya ibada, utekelezaji wa mfumo wa ibada tunamwangalia Mtume kafanyaje, lakini ile ibada yenyewe kwenye sharti na nguzo zake imelazimika iko pale pale. Yaani tunatakiwa tusali magharibi na isha wakati tumesema katika darasa zilizopita kwamba inawezekana basi ikachelewa tukaondoka Arafa saa 3 za usiku, saa 4 za usiku. Je, vipi tunachotakiwa? Tunatakiwa ikiingia wakati wa magharibi tu, maadamu hatujaondoka Arafa, ile sharti inatuhusu nini? Kunuia kuisali sala ya magharibi kwenye wakati wa Isha tukiwa wapi? Tukiwa Muzdalifa. Lakini masafa ya Muzdalifa na Arafa ni kilomita 2.5 au 4 tu, hayajafika kilomita 81. Hakadha Nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tutanuia kuija kuitanguliza sala ya magharibi kwenye wakati wa Isha Muzdalifa kama alivyofanya Mtume, na tukifika kule tutasali wala haitakuwa na shida. Allahu a'lam.
La mwisho Shekhe, hapa ningesisitiza kuna watu tunaweza tukaikosa sala ya magharibi nia wakati tuko Arafa. Ni nzuri tutakapokuwa kule tukumbushane kutia nia kabisa.
Kawaida ukisema inabidi na mimi niseme.
Ndio.
Kawaida tunapokuwa kule, kila kinachohusiana na ibada kinakuwa kiko chini ya usimamizi wa mhusika. Yaani mfano kama ukitaka ukiumwa na kitu, yupo mhusika wake. Kuna mtu kumbe shekhe anazungumza na simu, yani nizani anazungumza alafa. Tayeb. Sawa. Kwa hiyo na ukiumwa na ibada yupo mhusika wake. Kwa hiyo ibada ikipata tatizo yuko mhusika wake anasema. Kwa hiyo hakuna kipengele cha ibada chochote kitakachotukuta kisha wewe ukaachwa hujui ufanye nini, hamna. Kwa hata ikifika wanawazuoni katika kusali kwenye kipando wametoa maelekezo, wamesema kwamba kinachotakiwa lazima kipando kiwe kimeelekea wapi. Kwa kama ni sala sunna tasali hata kama kipando kimeelekea kaskazini, mashariki, wapi. Lakini ikiwa ni sala ya fardhi na nataka kuisali kwenye kipando na mwelekeo wa kipando kama ni ndege, treni, gari, haijaelekea kibla, anachotakiwa aidiriki kibla kwanza, akijue kibla kimeelekea wapi, kisha takbiratul ihram ile bifardhain wa sunna, azilete fardhi mbili na sunna moja, yani alete takbiratul ihram na ingie kwenye sala kwa nia ya sala ile ya fardhi akiwa kaelekea kibla. Kwa hiyo aelekee kibla kwanza, alete takbiratul ihram. Tuna maswali.
Si uko kwenye okay. Asalamu alaykum. Sasa maalimu hapa naona tumezungumza, lakini kuna kitu kidogo kinatuconfuse hapa, kinatuchanganya kichwa. Sasa hii sala safari,
Samahani kidogo.
kuna jambo kidogo linatuconfuse hapa na wenzangu. Sasa hii sala ya safari, kwa sababu sijakusikia kuzungumza kwamba hii sala ya safari kwamba tunaweza kuisali jamaa. Tuseme sisi tuko 10, 15, 20, tumeshuka pale na tuko safarini, tunaweza kuisali jamaa au mtu anayesali peke yake peke yake? Hilo la kwanza.
Subiri. Samahani kwa kusubirisha hivyo. Tumezungumza katika tulipozungumza kwamba sala ya safari ukisali kama wewe peke yako, ukisali pamoja na wenzio sala ya safari, basi mtasali sala ya safari. Lakini tu nyie kama mnasafiri mkisali nyuma ya aliyekuwa mukimu itabidi msali kamili. Hili tumezungumza, lakini kwa vile limeulizwa, inajuzu sala ya safari kusali jamaa kama sala nyingine za kawaida, inajuzu. Na imamu wenu akiwa msafiri mtasali sala ya safari, imamu wenu akiwa mukimu mtasali kwa kukamilisha, wa hakadha. Allahu alam. Naam.
Hilo moja. La pili, moja katika sharti ukasema kwamba sala safari ni kwamba iwe na mwelekeo, kwa maana kwamba nilivyofahamu kwamba unajua wapi kule unakokwenda.
Natoka Zanzibar na kwenda Omani, na kwenda Dubai, na kwenda Maka, na kwenda Madina.
Na kwenda zangu
Naam.
Lakini sasa tuchukulie safari, mtu anasafiri tuseme kwa farasi.
Sasa bahati mbaya akaja akapotea katika ile safari, anajua anakwenda huku, lakini kwa bahati mbaya akaja akapotea. Sasa je, akaja sasa anajua lakini kwa bahati mbaya
Sio hajui anapoelekea. Anishakufahamu ndo nasema, ndo najibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sharti wakati gani inaanza hukumu ya sheria? Hukumu ya sheria inaanza wakati wa kutia nia. Hukumu ya sheria itaingia wakati wa kutia nia. Mtanifahamu, wapo wataalamu wa fiqh watanielewa. Naomba kidogo nitoe huu mchango wa swala hili kifiqhi kidogo. Mfano wake kama mfano wa ile aya fa'iddatun min ayamin ukhar. Yani kuna mwanamke alikuwa ananyonyesha, alikuwa mjamzito, hajafunga Ramadhani ya mwaka huu, sawa, kwa sababu ya ujauzito wake. Tayari daktari kamwambia huwezi kufunga, na ukifunga utadhofika, mimba itadhofika, itabidi asubiri asifunge, sawa. Mwakani alipojifungua akawa hawezi kufunga kwa sababu ya mtoto wake. Sifahamu vizuri, daktari amwambia usipokula wewe mtoto maziwa yatakuwa hayatoki na utadhofika, kwa hiyo hajafunga. Tunafahamu vizuri. Mwaka wa pili itakuwa funga Ramadhani ya ngapi hiyo? Ya pili imemaliza. Tunakwenda tena mwaka wa pili, mwaka wa tatu, yani itakuwa mwaka wa pili wa huyu mtoto, sawa. Daktari amesema kwa hali ya mtoto inabidi, of course ni rare case kutokea, lakini labda ikatokea, anamwambia mtoto lazima anyonyeshwe miaka miwili kwa hali yake. Huyu mwanamke Ramadhani zake zikoje? Faiddatun min ayamin, itakapokatika ile dharura iliyomzuia asifunge, atafunga bila kutoa fidia, kwa sababu kujizuia kwake hakukutaka mwenye. Ingawa wamehtilafiana wanazuoni kwa kauli mbili, yule ambaye atakayekula kwa sababu ya yeye mwenyewe, si kwa sababu ya mtu mwingine, atafunga bila kutoa fidia. Yule ambaye atakula kwa sababu ya kiumbe kisije kikaathirika, si yeye mwenyewe, yeye mwenyewe angeweza kufunga, lakini kilichomzuia ni mtoto wake, atafunga na kutoa fidia. Lakini Allahu alam wal aqrabu, ikiwa kama hana uwezo wa fidia na ni maskini na anaweza kulipa na muda wake wa kulipa umefika, manake ayamin ukhari yake ni huku kumaliza kwa ile dharura. Ndo sawa na huyu, watu wa fiqh wananielewa hapo kiasi, na huyu ambaye alipotoka anajua mwelekeo wake, hadatha ma hadatha, haku ghafla mwelekeo ukampotea, je atafanyaje? Machofu ya safari na kuzisali kamili, dini gani Arabi? Kwa hiyo itabidi atasali safari maadamu mwelekeo wake anaujua, kwa sababu sharti alipokuwa anatoka alikuwa anajua mwelekeo wangu ndo huu, na mpaka atapofika. Wallahu alam. Ingawa Sheikh Said anasema kwa safari, unajua kwa farasi, najua swala la kusafiri kwa farasi ni swala la kutengeneza vizuri tu hilo logical. Sasa hivi kuna treni, kuna ndege, kuna nini, hivyo haina shida yani. Lakini kweli kuna nchi wanatumia farasi, labda akatoka, ingawa hakuna usafiri huo sasa hivi kwamba mtu akatoka Ulaya akaenda zake Marekani, asijui akaenda wapi kwa farasi, hamna. Lakini ikitokezea manake itakuwa hivyo, Allahu aalam.
Haya, la mwisho tuchukulie hawa watu hawa masimeni hawa wanafanya kazi kwenye meli. Anatoka Marekani, anatoka bara moja anakuja bara jingine, na tunavyowasikia wenyewe wanasema kwamba safari anaweza kuchukua pengine mwezi mzima.
Umeita nini? Umeita nini?
Meli
Safari umesema sio?
safari
Nini? Safari hiyo au sio?
safari safari
Jamaa mnanifahamu safari eh? Atuendeni mbele.
Sasa anatoka Canada mfano, anakuja zake Afrika, lakini ile safari yao inachukua pengine mwezi mzima au pengine wiki au mwezi na siku mbele.
Tumsalie Mtume.
Safari.
Tumeita safari, naam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sasa anaweza kuswali huyu, kwa sababu pointi yangu iko wapi? Zile siku 18 kule zitakuwa zishapita.
Hapana, siku 18 kwa mtu ambaye hajui mwelekeo wake, labda akaenda sehemu hajui ataondoka lini, yuko sehemu hajui atamalizika lini nini zake, hadatha ma hadatha, hajui mahangaiko yake atamalizika lini, na anajua amefikia hapo, lakini ataruhusiwa. Naam, ataruhusiwa. Kama Mtume alipofika Maka kasali 18, kwa sababu alikuwa anaweka sawa safu za wanajeshi, anaweka sawa hukumu ya nchi wa hakadha. Ama ambaye yuko safarini kama ulivyosema, toka bara moja naenda bara jingine, yuko wapi? Safarini. Na safari yake ni ya nini? Ya kwenda kutafuta maisha, ambayo ni safari ya halali. Huyu yuko safarini, Kwa hiyo atasali sala ya safari kwa muda wake ukifika, kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sharti zilivyo, mpaka atakapofika. Kisha fika anapokwenda atajizuia kusali sala ya safari, wallahu aalam. Ikiwa safari imeanza usiku mkubwa, sala ya alfajiri ikakuta ukiwa safarini, inajuzu kuisali wakati wa dhuhuri au laasiri baada ya kufika safari? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sala tumeruhusiwa kuzipunguza na kuzichanganya. Katika hizo sala zilizoruhusiwa kupunguzwa na kuchanganywa, imeruhusiwa kuchanganywa dhuhuri na laasiri. Yani hizi umeruhusiwa kuzipunguza na kuzichanganya na kuzisali nje ya wakati wa mwingine. Magharibi na Isha umeruhusiwa kuzipunguza na kuzichanganya na kuzisali nje ya wakati mwingine. Ama sala ya subhi, je, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa usali kwa wakati wake. Ukiwa katika chombo, ndo swala la shekhe, nikiwa katika chombo unasali vipi? Unasali kama vile tulivyoelekeza. Je, nimelala nimekuja kuamka tayari nishafika sehemu nyingine na kushapambazuka, utasali qadhaa na la haraja alaika, utakuwa huna kosa, wallahu aalam. Inshallah masala yamemaliza inshallah.